Good morning, ladies and gentlemen. Please me introducing myself to you. Wow, it is wonderful. My name is Lilian Shabani. My first name is Shabani Mangelwa. My mom's name is Lontine Innocent. My nickname is Lilian Queen of Brandy. Peace of Montesino, ukiniita Piska utakoja kosea. Nipe nikupe nikikonga lazima uliwe. I am Congolese. My native land is DRC. I was born in 2006. So I am Teen also Dance Peter. I have not any child. My tribe is Mbembe, then my clan is Mshingendo. I can live in Tanzania, especially at Nyarugusu Camp, Zone 6 Village P19 204.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV, unaona kwenye mic DJ kama DJ kufanya makeke. Bwana ukitaka niite Ali ni mtu mwenye nyingi, na leo kwenye screen za One Day Yes TV niko na Piece of Million 90 Lilian bwana. Nakuja kupiga naye mastori kama na hivyo. Mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Kawaida.
Mimi nasemaje?
Ah, niko poa, namshukuru God na bless you know.
Yes, mbona leo umepoa?
Ah, nipo sema tu nimepoa kwa sababu sijapata kiissue fulani cha hela, lakini issue ikitiki dakika 0 nachangamka.
Labda mara nyingi issue zako zinakuwa za aina gani?
Ah, mi popote kaambila niseme sio shida zako. Mambo ya kuweka public kama ni issue gani utajua wewe sasa nishavuka hizo level.
Labda ni kwa nini hutaki kuweka public watu wajue?
Ah, mi sitaki, maana ikifika wakati kabisa nafanya kazi fulani ndio mtajua kweli kilichoniweka busy ni kazi ipi.
Yeah.
Sasa nianze weka kwanza public na wakati mimi sijajua kama hiyo kazi nitaishi nayo milele au vipi.
Yes.
Inakuwa so really inakuwa jau sana.
Labda matamanio yako ni kuja kufanya kazi gani?
Ah, mi niseme matamanio yangu, yani niseme mimi ni mtu ambaye sitaki kuweka future yangu. Niweke yani future ambayo mimi naifikiria muda wote kabla sijaitimiza niwe tayari nishaambia watu, oh, nataka nije kuwa nani, Zuchu nini, sitaki hayo mambo. Kozi niseme tu wakati ukifika mtajua bro, haraka haraka ina baraka.
Yes, na labda ni kwa nini mpaka ukamtaja Zuchu hapo?
Ah, mimi niseme kubwa dua, niseme Zuchu ndo mtu ambaye mimi namkubali kiupande wangu cause ndio maana nimesema hivyo, ila mimi sio mwimbaji eti kwamba nikisema Zuchu afu one day yes nakutana naye, so hivyo. Yeah.
Yes, na labda huwaga ni kitu gani ambacho huwaga hutaki kuongea kwenye media?
Kitu gani ambacho mimi sitaki kuongea? Da, mimi kuongea kwenye media ni kile ambacho kwa mfano yani niseme kitu ambacho mimi sitaki kuongea kwenye media kile cha kujibrandisha.
Yeah.
Mara oh mimi na yani navaga sijui vitu vya milioni 90 nini moja mitatu, ukija kunicheki mazingira sio poa, navaa chabu kujelo tu, sasa maana gani? Sipo huko, nishavuka hizo level.
Unatisha sana.
Barida.
Yes, na leo ningetamani kuzungumzia sana swala la mahusiano. Unajua ni watu wengi walikuwa wakiniuliza sana, bwana, siku moja wakamtafuta Lilian Queen Piece of Million 90 tujue. Vipi, unaambiaje, upo kwenye mahusiano vipi?
Ah, mimi niseme kwa upande wangu mimi nipo kama sipo, sielewi mazingira, kama niko single hivi sielewi cause ndo kama hivyo.
Na unaposema auelewe mazingira unamaanisha nini?
Ah, mimi nasema nipo kama sipo, maana kiupande mwingine naweza nikawa nipo kwenye mahusiano nikajikuta kumbe sipo. Sasa nashindwa kuelewa.
Yes.
Tulia.
Unajua labda mtu waga anasema kitu kufuatana na kitu ambacho ashakutana nacho. Na labda wewe ushakutana na kitu gani hasa mpaka useme nipo kama sipo. Unajua unastua sana.
Ah, brother, sasa mimi unaponiambia hivyo kama sikuelewi, maana si unaelewa mimi mwenyewe hapo awali niliwahi kukuambia mimi bikra. Sasa unaponiambia masuala sijui ya kuwa kwenye mahusiano kama unanichanganya akili, maana mimi sielewi kama ndio Yusufu niruke na mama piano nini, sielewi mazingira.
Unatisha sana.
Yeah.
Kwa hiyo hapo bikra.
Barida.
Mpaka sasa hivi kuanzia kipindi kile mpaka sasa hivi.
Ah, yana nakwambia mimi hapa nilipo bado namtafuta zangu Yusufu. Sasa Yusufu hapatikani mazingira ya camp.
Yes. Na labda una miaka mingapi unajitunza?
Ah, mimi sasa hivi niseme toka nizaliwe brother.
Yeah.
Toka nizaliwe mpaka hivi cause ni kitu ambacho mimi namshukuru God kabisa, anazidi kunibless, nimtafute Yusufu, maisha yaende.
Okay. Na hapo hapo wewe ni bikra. Na labda matamanio yako hapo mbele ni kuja kumpata mwanaume wa aina gani?
Ah, mimi kwa upande wangu natakaga mwanaume mweusi kama mkaa juzi.
Yes.
Alafu awe na shape utafikiri wavua kuosha vyombo.
Say.
Yeye anaruka na mapiano.
Kwa wanaume weusi waga wanawapendea kitu gani hasa?
Ah, yani wanaume weusi kwanza niwaambie popote mlipo mambo mtakavyo IP mbinguni upo.
Say.
Sio weupe wamekaa utafikiri wa sugar daddy kama sugar daddy sile mazingira.
Yeah.
Ndio kama hivyo.
Yaani labda umeshawahi kudate na mwanaume mweusi au vipi?
Hamna, mimi niseme tu mwanaume mweusi sio mpaka ni date naye. Kuna mtu hata unaweza ukamuona tu kwa muonekano ukasema ule mimi pale nampenda, nimetokea kuvutiwa naye. Na mtu mpaka umpende, sio mpaka uwe karibu naye. Kuna wengine yani nikawa na wewe karibu hivi tukajenga uhusiano au karibu kweli sijakataa. Ila nikawa tu na kisimu fulani pale. Kuna picha tu ya mtoto wa mama mkwe nikaiona kwenye simu na nikampenda japo yuko mbali nampenda hivyo hivyo.
Yes.
Kwa hiyo niseme tu sio sababu mpaka uwe kwenye mahusiano eti mpaka muwe ukaribu.
Yeah.
So really.
Alafu nyuma ya kamera kuna mtu anakutaka labda neno moja kwake.
Ananitaka. Mimi niseme kawaida yangu napendaga wanaonipenda, wasionipenda kazi wanayo. Kama kunichukia ni dawa basi endelee kunywa dozi. Mimi niko tu hapa nawapimia maji upo.
Sio unatisha sana.
Of course.
Hapo nimeipenda hii.
No mara, God bless you.
Yes, na vipi kuhusu Baba Anjella?
Ah, mimi niseme kuhusu swala la Baba Anjella, da ule pale ni niseme ule chali yangu sana cause tulikutana Mlimani City hapo. Ya akaninunulia kreti ya bia, si unaelewa sisi wote ni familia ile ile ya ulevi, maji ya upako tunazingatia kabisa.
Kwa mtoto bikra leo kuja maana umetuambia sije mtu wa maji upako.
Ya, maji ya upako pale imeandikwa kwenye Biblia kunywa usilewe, si unaelewa tena mazingira. Alafu tena weekend ndio inakuwa kila day, yani every day weekend. Sasa hapo itakuwa sio maajabu, hakuna starehe kambini, yani starehe kubwa sana hapa kambini, tofauti kwanza na maji ya upako nini.
Yes.
Mengine baadaye.
Kwa unatumia kidogo kidogo leo. Yes.
Amna kidogo kidogo tu, yani unakunywa kama unywi vile, si unaelewa tena, you know.
Yes, nimesha kupata hapo na labda tungetamani kujua upande wa kazi unazozifanya umekataa kuziweka public. Na kazi ambazo ulisema waga hutaki kuweka wazi, kazi ambazo unatamani kuja kufanya, labda umesoma?
Kufanyeje labda kwa mfano?
Umesoma labda.
Kusoma. Mimi kama hivi na study English.
Yeah.
Meka ministry pale nasoma, sema sasa hivi nilikuwa na stop kwanza kulingana na mazingira alikuwa hajakaa real.
Hapo English unajua?
Amna, mimi sijui.
Nusu hata kidogo.
Sijui.
I say.
I don't know bro.
Sasa kwanza waweza kusoma na una miezi mingapi?
Ah, mimi niseme sio shida zako, mind your business. No disturb me today, I gotta chase you.
Mbona kama English unasema hujui na hapo unakiongea?
Haya, utajua hujui, sio shida zangu.
Say.
Ndio nishavuka hizo level.
Na labda tungetamani kujua labda ushaikuwa na ma ex huko zamani.
Ah, mimi kuwa na ex hiyo ni kitu ambacho yani niseme ni jambo ambalo haliwezekani. Maana nikikwambia mimi kuna muda mimi naishi kama vile mpumbavu afu na akili nyingi na siwezi nikakuaminisha wewe kama nina akili nyingi.
Yeah.
Kwa sababu hata kodi yangu ikiniishia ya ndani hutonihudumia. Maana gani sasa mimi niweke public vitu vingine?
Yes.
Niwe na ex nisiwe, sio shida zako. Mind your business. Nishavuka hizo level za kusema eti niwaambie vitoto vya 2000 na kana poteza muda eti na ex wa kazi gani?
Na labda neno la mind your business lilianzia wapi?
Hautajua wewe sasa, sio shida zangu.
Lakini kuna watu wanatamani kujua.
Wajue hivyo hivyo, endelee kutamani hivyo hivyo na wataishia hivyo hivyo.
Yes.
Maana unaambiwa amka kumekucha, sasa bado umelala unasubiria nini? Si bado tupo mbali kwa sasa hivi.
Yes.
Yeah.
Kwa unatisha sana.
Yeah, of course.
Ile unyama.
Kama kawa bro.
Se, na tumeona kwenye kura za kuchagua ambao watapata tunzo ulikuwepo.
Ah, mimi sema najiona kama nipo kama sipo, ila mimi sijihusishi huko maana naacha vitoto vya 2000.
Eti mpiga picha.
Yeah, of course, unaelewa tuna mazingira.
Kwa unaonaje hiyo?
Picha za hapa za Kinigeria, Kinaija.
Yeah.
Inawezekana nikachukua, ila sema tu mimi nimeambiwa ni left, jamani mni left wananiweka sasa ili weje. Haya nimewachia kwa shida zangu, mimi sipigii mtu kura, sijipigii mimi kura. Nipo kama sipo.
Yes. Lakini kuchukua ni uhakika au vipi?
Inawezekana kuchukua ni uhakika kwa upande wa wanawake, lakini wanaume pale kuna mtu yuko pale naamini tu atachukua, maana si ndio anachukuaga chukuaga.
Nani huyo?
Atajua yeye huko.
Bwana.
Maana ashajijua.
Yes, na hapa naona kama ndo nimeanza karibia, ningetamani useme jina lako mwenyewe maana nimeshachoka kulitamka unajua.
Ah, mi jina, mi niseme call me Lilian Queen Peace of Milioni 90. Ukiniita Piskali utakuwa hujakosea, nipe nikupe nikikonga lazima uliwe.
Se.
Yeah.
Na tunasikia kuna kauli ya Baba Anjella ambayo inatumika hapo, vipi? Tunaweza tukatarajia kubadilisha jina au vipi?
Ah, mi labda mkijisikia mbadilishe tu pale muandike ule pale Mama Anjella utakuwa hujakosea.
Mama Anjella au si? Na vipi tutarajie kazi yako na Baba Anjella ya lini labda?
Ah, mi kazi ni visuni, tuseme tu mwezi wa 10 hapa, Gadia bless niruke zangu mambele huko, kikubwa dua tu.
Ila mnawasiliana?
Ah, mara moja moja sio mbaya, unajua tunapigiana TikTok live cause sio shida zangu, sitaki niweke public mje mniue bure. Kumbe ni jambo tu la kawaida.
Bwana, nilikuwa pale nyuma, kuna mtu amedondosha comment kwamba anadai kwamba alishasoma Meka, tungetaji tusikie ka intro kidogo basi gisa atakavyojieleza kidogo kwa Kiingereza kidogo tusikie yale mautamu ya Meka.
Ah, jamani mie meka.
Twende zetu labda.
Kuintroduce. Ah, brother kama vile unanipa mtihani.
Twende zetu, kuna mtu alidondosha comment pale anahitaji kusikia basi hata ka intro kidogo ka Kiingereza nini.
Yeah. Good morning, ladies and gentlemen. Please me introducing myself to you. Wow, it is wonderful. My name is Lilian Shabani. My first name is Shabani Mangelwa. My last name is Lontine Innocent. My nickname is Lilian Queen of Brandy. Peace of Montesini. Ukiniita Piska utakuja kosea. Nipe nikupe nikikonga lazima uliwe. I am Congolese. My native land is DRC. I was born in 2006. So I am I am Tin Elso Dance Peter. I have not any child. My tribe is Mbembe, then my clan is Mshingendo. I can live in Tanzania, especially at Nyarugusu Camp, Zone 6 Village PY9 24. I believe in Methodist Church, so I'm Christian. Bye.
Umetisha bwana, umesikia Kiingereza mwanangu, hicho ni Kiingereza kutokea camp, au sio?
Yes, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day TV. Hapa ndo nimekwisha. Bwana, umesikia intro hiyo? Bwana, kajifunzeni Kiingereza afu mje kufanya mashindano kama challenge na Peace of Million 90. Bwana, hapa nimefika mwisho na nilikuwa nayo na kiangalia ni Peace Kale kinoma, afu amependeza kwa siku ya leo. Tofauti na siku zingine, Peace of Million 90. Labda hata neno la mwisho kwa mashabiki wa One Day Yes na mashabiki zako.
Mimi niseme nawapenda sana, kama kawaida yangu napendaga wanaonipenda, wasionipenda kazi wanayo. Kama kunichukia dawa basi endelee kunywa dozi. Mimi niko tu hapa nawapimia maji upo.
Yes.
Vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kushare, dondosha comment kama kawaida kwenye One Day Yes TV.
Yes.
Thank you.
Alafu kuna mtu umemsahau, basi hata neno moja kwa Baba Angela pia.
Baba Angela nampenda sana. Mwah. Chali yangu ule familia.
Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi